Leo nitatoa faida kutokana na janga ambalo limelotukumba. Kwa sasa hivi wazungu wamejikita sana kuihamasisha dunia nzima ili watu wawe mashoga. Kwa upande wa wanaume, na kwa upande wa wanawake imehamasisha wawe wasagaji. Sasa hili ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu mtukufu ameliharamisha, na ndiyo maana hata watu wa kaumu Luti waliangamizwa kutokana na mambo hayo. Sasa tutafanyeje ili kuepukana na hayo mambo au kudhibiti hayo mambo yasiweze kutupata au kutufikia? Ni kwamba sisi ni wazazi, na kwa kuwa ni wazazi inabidi tuwalinde watoto wetu, na wao wanalenga sana watoto, ndio wanaolenga sana, kwa sababu wakiwapata watoto atakuwa katika hali hiyo ya ushoga. Kwa kinachotakikana cha kufanya ni kwamba Mungu akikuruzuku mtoto, kwanza mwadhinie katika sikio la kulia, pili umkimie katika sikio la kushoto. Baada ya hapo umshike kichwani, bi maana utosini, halafu umsomee surati Qadr, inanzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Utamsomea hizo surati Qadr tatu hali ya kuwa umemshika utosini. Hapo utakuwa umemfunga mtoto wako kwa upande wa hayo mambo, bimaana hata zini, hata kama ni mwanaume na kama ni mwanamke hataziniwa. Kwa kama ni mwanaume hatazini na pia hatafanyiwa hivyo vitendo vya kaumu Luti. Kumkinga mwanao ili asije kuzini au kuziniwa, au wa kike au wa kiume. Cha kwanza kabisa, Mwenyezi Mungu akikuruzuku mtoto, unamtolea adhana katika sikio la kulia. Pili, unamkimia katika sikio la kushoto. Tatu, utasoma inna anzalnahu fi lailatil qadr, surati Qadr utazisoma tatu, hali ya kuwa mkono wako wa kulia umemshika kichwani, bimaana utosini. Kwa kufanya hivyo utakuwa umemziwia na umemkinga na umemlinda mwanao kunako hivyo vitendo vichafu vya zina pamoja na vya kaumu Luti. Hatafanya yeye kama yeye wala hatafanyiwa yeye kama yeye, kuanzia hapo mpaka atakapoaga dunia. Bimaana kwa kufanya hivi tutakuwa tumeiokoa jamii yetu sana, kulingana na hawa wazungu ambao wanatulazimisha tuingie katika vitendo vya kaumu Luti. Kwa ndugu zanguni, shima alaikum, kila mmoja, kila mzazi afanye hivi kwa mwanawe, bimaana atakuwa amemlinda na kumkinga dhidi ya hawa waovu ambao wanaotaka kuiangamiza dunia.